Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sikosei ilikuwa kama mwaka 2012 au 11 hivi. Kama sio 12 11 basi 13. Nilikutana na Amber Lulu usiku sana, maeneo ya Temeke mwisho, Temeke hospitali. Alikuwa na namba zangu, alikuwa anaenda kwa boyfriend wake. Sasa kipindi anaenda, nafikiri alipoteza mawasiliano na boyfriend wake. Akawa anampigia boyfriend wake apokee simu. Afu akawa amefika mwisho, bajaji ikawa imemshusha hapo Temeke hospitali. Baada ya kumshusha hapo, kuna machizi tu mabichi boy wa Temeke akawa wamemzunguka. Afu akaelewa afanya nini. Sasa bahati nzuri akakumbuka na namba za kwangu, afu mimi naishi Temeke. Akanipigia, Mbosso, vipi poa? Mimi kipindi nakumbuka huwa sana namba yake usiku sana kama saa 8 saa 9. Mimi Amber Lulu, Amber Lulu mbona saa hizi? Da, nipo Temeke hapa nisielewi. Kuna mtu nilikuja kumuona alafu apokee simu zangu. Yaani sijui utanisaidiaje. Ushanielewa? Nikamwambia upo na nani hapa, kuna watu wamenizunguka, wanataka kuniibia sijui na nini. Nikamwambia sikia, au ukitaka walete mieyusho watakuibia. Wape simu nizungumze nao. Ikabidi nizungumze na wale washikaji. Nikamwambia bwana mimi mtu fulani sasa unanijua? Akaniambia ah basi poa haina noma. Nikaelekeza pale. Washikaji walimzingira kule kwa anataka kumfanya kitu kibaya. Nikampigia mtu wa taxi pia, akaenda akamchukua pale, akampeleka pia alipokuwa anapoenda na akamrudisha.
Hiyo ulikuwa unaikumbuka, yeye aliikumbuka kwenye birthday yako. Wewe ulikuwa unaikumbuka hii moment?
Nilikuwa naikumbuka, lakini unajua mwisho wa siku ni tukio limetokea, haina maana eti kwa sababu limetokea ndio hiyo sehemu ya kwako kulifanyia promotion ulizungumzie mara kwa mara. Au eti utake point au ni utake iwe sehemu yako kulizungumzia. Hamna, mimi sinaga hizo mambo.
Leo pia ulikuwa unafanya interview kwenye baadhi ya redio ambazo mlitembelea, na kitu ambacho pia kime make headline ni ile ya kusema kwamba kulikuwa kuna shabiki ambaye aliwahi kujiua because of you. Let's talk about it. Pia ilikuwaje?
Hakujua.
Nitaka
Alikuwa anajaribu kujiua kwa sababu yangu. Niliambiwa tu ananipenda sijui nini. Sasa wenzake akawa anamtania kama anakupenda, mbona alivyotaja mahodari waje kutaja? Kila mtu ananisimulia kivyake. Kwa hiyo akajisikia vibaya, akaenda kunywa sumu. Sasa nakuja kupewa hiyo habari, bwana kuna mtu kanywa sumu kwa sababu yako. Vipi anakunywaje sumu sasa? Alafu anavyokunywa sumu manake ananipunguzia mashabiki na yeye ni shabiki yangu. Wakianza wote kunywa sumu nitabakia na nani?
baada ya kusikia hizi taarifa, ni nini ambacho ulifanya kwa ajili yake?
Nilianza kutafuta utaratibu wa kwenda kumuona, lakini sikupata mawasiliano ndani ya muda sahihi. Sikupata mtu wa kunipeleka na kumjua mwenyeji wa huko. Kwa hiyo nikaona as long as kashapata nafuu basi sio issue sana.
Pengine anaitazama interview sasa hivi kupitia SamMisago, what do you have to tell her?
Naam. Okay.
Pengine
Namwambie, si ndio? Cha kwanza nashukuru kwa mapenzi yako, nashukuru unanipenda. Nashukuru ni kiasi gani umeonyesha unanipenda na kunithamini, hususan ni mimi mwenyewe na kazi yangu pia. Lakini next time usifanye majaribio hayo unayotaka kuyafanya. Kukatili uhai wako ni sasa kunichomea mimi dhambi ya mauaji kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba unanipenda, unapenda kazi yangu, usisubutu kutaka kutoa uhai wako eti kwa sababu yangu. Jaribu kuonyesha mapenzi yako kwa kusupport kazi yangu.
point. Chochote ambacho unawatamani kuambia mashabiki zako pia.
Mashabiki zangu wanasema muda mrefu sana sijatoa nyimbo. Jamani, naombeni mniachie wakati huu nimalizane kwanza na Wasafi Festival. Tukishamaliza Wasafi Festival, nitawaletea mnachotaka niwaletee.
Kwa wanachotakiwa ni kusubscribe to YouTube channel Point ambayo inafahamika kama no.
Channel yangu Mbosso.
Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.